Sisi serikali kupitia Kamisheni ya Utalii, nguvu zetu za nje sasa hivi kwa kuanzia tunakwenda na kitu kinaitwa masafa mafupi, yani short haul, kwa kuangalia nchi zetu za Afrika na utalii wa ndani.
Mikakati iko ambayo kuanzia ile baada ya matokeo tumeshaanza kujipanga, kuna kutafakari na kutazama tathmini wapi kuna gap, lakini kwanza nitakaa na walimu wakuu, then baada ya walimu wakuu kisha kutoa tutaedi na yale ambayo tulifikiria tuweze kuyafanyia kazi na kuhakikisha tunakwenda vizuri.
Bila ya kuwa na utamaduni sahihi unaoaminika, uliokubalika, unaofuatwa, manake nchi itakuwa haina amani, haina ladha, haina starehe.
Kwa hivyo itakuwa kuna hasara kubwa sana kama watoto hawajafundishwa mila na utamaduni wetu.
Hata kama mtu amelipia EMS, barua atapelekewa, lakini mzigo atapaswa aje pale kuchukua ukiwa unatoka nje ya nchi.
Kwa upande wa watu wenye ulemavu huwezi ukasema nani anahitaji msaada zaidi, kwa sababu kila aina ya ulemavu una changamoto zake.
Sisi kama jeshi la polisi tunapokwenda kwenye jamii kwa ajili ya utoaji wa elimu, tunawapa elimu wanajamii wawe tayari kuviripoti vitendo vya udhalilishaji, pia wawe tayari kutoa ushahidi mahakamani.
Naam, habari ya wakati huu mtazamaji na msikilizaji wa ZBC, natumai hujambo na ni mzima wa afya. Karibu leo katika Ukweli Sio Uvumi, bila shaka upo pamoja na sisi na unahitaji kujua tu katika siku hii leo kuna kitu gani ambacho tumekuandalia. Si chingine isipokuwa tu ni uchambuzi wa hotuba ya Rais wa Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika siku zake 100 ambazo ametimiza tangu pale alivyokula kiapo kutumikia taifa hili la Zanzibar. Tumekuwa na utaratibu huu takribani siku kadhaa hivi kutokana na umuhimu wake wa jambo hilo, na bado tunaona kuna haja ya kuendelea kuzungumza kwa sababu bado yapo mambo mapya ambayo tunaweza kuyadukua kutoka sehemu hiyo ambayo tunaizungumza ya siku 100 za Dr. Mwinyi. Mimi ni Abubakar Harith ndiye ambaye nakualika kwa hivi sasa, ambaye nimemwalika katika siku hii ya leo hapa studio ni Bwana Rashid Mohamed Rashid ambaye ni mchambuzi wa masuala ya jamii, lakini bila ya kusahau katika upande wa lugha ya alama yupo Hamid Omar. Ninachokusihi tu ambao unatuangalia pamoja na kutusikiliza ni ushiriki wako kwa siku hii ya leo. Nitumie ujumbe wako mfupi wa maandishi kwa ambao unanisikiliza. Nambari yetu ni 0777778897, lakini ambao unatuangalia bila shaka kabisa nambari yetu ndio hiyo ambayo unaiona kupitia kioo cha TV yako hapo ulipo. Mchambuzi huyu masuala ya jamii atatusaidia pia naye kwa mtazamo wake ni nini hasa alichokiona kikubwa zaidi katika hotuba aliyoitoa rais huyu wakati alipozungumza na waandishi wa habari jana jioni. Karibu sana Rashid, karibu sana.
Asante, asante sana.
Tuna furaha kuzungumza na makundi kadhaa wa kadha.
Ndio,
Jana tulizungumza usiku hapa na wataalamu wa fedha, uchumi, wanasiasa.
ndio.
Leo tumeona tushuke katika upande wa jamii kwenu nyinyi sasa.
Asante sana.
Nadhani kwa kiasi kikubwa ulifuatilia hotuba hii na mambo yaliyozungumzwa kwa kifupi sana.
Ndio.
Hebu tuanze tu moja kwa moja.
Mm.
Wewe sasa unaiwakilisha jamii huko nje.
Sawa sawa.
Maana yake nyinyi wataalamu, kuna mambo ambayo mtoka mmeibua katika ustawi wa jamii, lakini pia matarajio makubwa.
Mm.
Kwa mtazamo wako, unadhani hotuba hii ambayo ameitoa jana jioni wakati pale anazungumza na waandishi wa habari Ikulu inatoa dira gani kwa wanajamii huko nje?
Ndio. Mm. Asante sana. Asante sana ndugu Abubakar, nashukuru na mimi kuweza kupata fursa hii asubuhi ya leo, siku muhimu sana, siku adhimu, ikiwa wenzetu wanajitayarisha kuingia Baraza la Wawakilishi na sisi tunaanza hichi kipindi kwa kujadili mustakabali wa nchi yetu na maendeleo ya nchi yetu, na ni siku ya furaha sana. Jana bahati mbaya hakukata keki Ikulu, nilikuona pale wakati umechokoza kidogo na ukawagusa watu wa IT. Ilikuwa ni jambo zuri sana, nilifurahia sana kwa sababu kuna watu wengi wapo vijana ambao wana field ya IT na wamekuwa wanajitegemea tegemea. Sasa Mheshimiwa Rais kusema na wewe mwenyewe kukazia, na mimi nimekuwa faraja sana, na nilimpigia rafiki yangu mmoja kumwambia umesikia kilichotokea, na rais akalijibu vizuri sana. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais mwenyewe wakati alivyoapishwa tu muda mchache akamchagua yule ndugu Rashid kuwa naibu katibu mkuu masuala ya TEHAMA wizara ya fedha.
Naibu.
Kwa hivyo naamini Mheshimiwa Rais anaamini katika mabadiliko ya haraka, lakini moja Katika moja ambapo ameamini ni katika mabadiliko na kuitegemea sana teknolojia katika kudhibiti upotevu wa mapato na mambo mengine. Kwa hivyo kwanza niseme hiyo, lakini jingine kama ulivyosema kwamba kwa ngazi ya jamii ukiangalia, unajua wakati mwingine kitu kinakuwa muhimu kwanza na muhimu cha mwisho. Kama utamwona Mheshimiwa Rais akiingia katika baadhi ya sehemu na kuwa mwisho kuingia, lakini wakati wa kuondoka na kuwa mwanzo kuondoka. Kwa hivyo inakuwa hivyo. Sasa hata kitu kuhusiana na jamii, Mheshimiwa Rais katika yale mambo 10 ambayo ameeleza jana, mwisho kabisa akataja jamii, akataja ushirikiano na asasi zisizokuwa za private sector ambayo tunaamini na tunafahamu kwamba hata kuna kule Wizara ya Fedha na Mipango kuna hii PPP, Public Private Partnership, ambayo ipo chini ya ofisi ya Rais. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais mwenyewe anaamini kabisa namna gani kwamba jamii kama jamii inaweza kushirikishwa katika, lakini kwa sisi ambao tunamiliki ma NGOs au tunaongoza NGOs, tunashirikiana na serikali, kuna sera yetu ya ile ya mwaka 2009 ambayo inatambua kwamba taasisi zisizo za kiserikali, yani NGOs, na tunashukuru sasa hivi tuna mrajisi wetu ambaye ndugu Ahmed Abdalla ambaye anazisimamia vizuri sana, anatoa miongozo mizuri sana kwa NGO ambazo zinafanya kazi, kwamba zinafanya kazi vizuri sana. Kwa hivyo unakuta kwamba serikali yetu iko karibu sana na jamii, na kama ulivyoona ameeleza ni kwa namna gani private sector, mfano hizi mabenki mbalimbali wanaweka msururu wa kutaka kuonana naye kwa ajili ya kuona namna gani wanaiunga serikali. Kwa hivyo niseme tu sisi kama jamii tumepata faraja kuona kwamba jambo limetaja mwisho, lakini pia nimesema ni muhimu zaidi kulitaja, akaona kwamba na jamii ameshirikiana nao vizuri katika hizi siku 100, na kuona kwamba kweli Mheshimiwa Rais anaamini kwa dhati kabisa ukishirikisha jamii katika maendeleo basi ita nini.
Ndio.
Lakini niweke wazi tu, Mheshimiwa Rais katika uongozi wake katika kuishirikisha jamii, yani mapenzi yake ni makubwa sana. Mimi nitakuwa shuhuda wakati tunafanya maonesho pale ya yale ya kutimiza miaka 57 ya mapinduzi pale Maisara. Mheshimiwa Rais alikuja kutembelea. Alipokuja kutembelea pale, na watu wengi sidhani kama wanajua hili, kulikuwa kuna mabanda ya serikali kuanzia Ikulu na wizara nyingine na taasisi nyingine, lakini alipofika pale watu wote wako tayari kumpokea. Mheshimiwa Rais akaishia kwenye mabanda ya wajasiriamali na watu wa kawaida kule, yani ni jamii tupu. Huku hata hakupita, aliamini kwanza ana uwezo wa kukutana nao sehemu nyingine pengine wengi walitarajia hivyo, lakini ilikuwa tofauti.
Na wengi walitarajia kwamba angelianzia kule, lakini
Akasema mimi nataka hao. Kwa hivyo akakutana nao, akasikia changamoto zao. Kwa hivyo utashangaa. Kwa hivyo ni utaratibu wa ajabu sana, hata jinsi alivyokutana na hawa wenzetu ambao wanafanya shughuli za ujasiriamali, labda pengine shughuli ndogo ndogo pale hapa wanaita wapi hapa ambapo kulikuwa kuna soko, akasema wakatoa changamoto zao.
Jangwani
Hafla sasa hivi tunaona ametoa agizo la kujengwa kwa soko la muda pale Kibanda Maiti, tayari mambo yameshakaa, bado pengine tu kuzinduliwa.
inakwenda vizuri. Sawa, Bwana Rashid, tuendelee katika hatua nyingine. Nyinyi kama ulivyozungumza hapo awali, wengine mnamiliki taasisi, wengine mnasimamia taasisi.
Ndio.
Tunajua sisi taasisi binafsi hizi ni zinakwenda kuisaidia serikali pale ambapo serikali haijafikia kufanya yale masuala yake. Na mpaka sasa hivi mnadhani taasisi binafsi mmeona kitu gani ambacho nyinyi mnaweza kuchukua nafasi hiyo na kuisaidia serikali kwamba hiki serikali haijafika, ingawa ina nia ya kufika, sasa mnachukua nafasi hiyo kuisaidia serikali? Wapi ambapo unaona bado serikali hawajafikia zaidi?
Mi siwezi kusema kwamba kuna sehemu ambayo serikali haijafikia. Serikali inajitahidi kwa kadri ya uwezo wake kufikia kila sehemu, lakini wadau ikiwemo sekta binafsi, taasisi za kijamii ni integral part, tunasema ni sehemu muhimu ya mafanikio ya serikali. Na kama mwenyewe Mheshimiwa Rais jana alivyozungumza akasema katika swala la uzalishaji kuna mahakama na kuna vyombo vingine vya usimamizi wa haki, lakini akataja kwamba kuna wanaharakati na kuna taasisi ambazo za kijamii vile vile ambazo zimefanya msukumo mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba wanapambana katika vita vya udhalilishaji. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba kuna sehemu haijafikiwa, isipokuwa sisi inakuwa ni chachu kuchochea ile ambayo serikali inajitahidi. Kwa mfano utakuta kwamba kuna taasisi labda Zinatoa msaada pengine hata wa kijamii, hii wa humanitarian tunasema labda msaada wa vyakula au tunasema msaada wa nguo kama hivyo. Nakuta kwamba bado kuna jamii zina uhitaji. Kwa mfano kama hivi karibuni tumemwona hata Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais alipoenda kule Kibuteni, kuna kijiji ambacho kina shida sana. Taasisi kama ya Al-Falah Charitable Agency wameenda kule wakajenga msikiti na wakasaidia ile jamii, na Mheshimiwa Makamu wa Pili mwenyewe akaunga mkono na juzi tumeona taarifa kwamba tayari ushafika umeme na vitu vingine. Kwa hivyo tunaona kwamba hatuoni kwamba taasisi kuna sehemu kuna gap, hapana. Tunasaidiana na serikali kwamba yale gaps ambazo zilizokuwepo kuziziba kwa pamoja, kwa sababu wao kama serikali wanafanya kazi kwa ajili ya wananchi na sisi tunafanya kazi kwa ajili ya wananchi vile vile.
Sasa hebu tuambie Bwana Rashid, kwa utaalamu wako na uzoefu wako wa kusimamia taasisi na kufanya shughuli mbalimbali za jamii, hotuba hii ambayo alitoa Mheshimiwa Rais, karibu mambo 10 amezungumza kwake, ameyaweka kwenye sura kwamba ni mafanikio makubwa, inatoa tafsiri ipi mpya sasa kwa maendeleo mapya na jamii itakujua, kwa sababu wanajamii wamesikia, lakini pengine wakati mwingine hawajafahamu kwa undani nini dhamira hasa ya Mheshimiwa Rais kwa kitaalamu. Sasa nyinyi ndio mnatumia nafasi hii kuwasaidia wao kwamba dhamira hii au mazungumzo haya Mheshimiwa Rais, jamii ilitakiwa ijiandae hiki na hiki na makusudio yake ni haya na haya.
Sawa, asante sana. Mi kwanza nimshukuru sana, nimshukuru sana sana Mheshimiwa Rais, na nilitumia fursa hii pia kumshukuru wakati tunafanya, nilipata bahati ya kualikwa kwenye kipindi cha Choya kilichopita, tulikuwa tunazungumzia hivi hivi siku za 100 za Dr. Mwinyi. Swala alolifanya kubwa sana Mheshimiwa Rais kwa Zanzibar ni swala ambalo kwa kweli tutaendelea kujivunia. Ni sio swala geni sana, kwa sababu yeye kama rais wa awamu ya 8 anafuata nyayo za marais waliopita, anatembea mle mle.
Ndio
Kama ulivyoona, kuna mmoja alimuuliza umekuta nini cha tofauti? Mheshimiwa akasema hakuona kitu cha tofauti. Yeye anajua hajakutarajia.
ambacho hakukitarajia pengine atakapoingia Ikulu.
Ushaona, anajua kwamba maendeleo yamefanyika. Kasi aliyokuwa nayo tunaikubali, ni kwamba muda unabadilika kutokana na wakati. Viongozi wengi awamu zote 8 wamefanya vizuri sana, lakini na yeye amekuja kufanya mabadiliko makubwa sana. Unajua kila kijacho kinakuwa kizuri zaidi. Ushaona, walotoa iPhone mpaka pengine version ya kwanza mpaka sasa hivi wengine wanatumia iPhone 12, tofauti kabisa.
iPhone
Kwa hivyo uzuri unakuja kadri ya nini. Kwa hivyo ndio muona mheshimiwa wetu tunamuona hivyo. Kwa hivyo kikubwa ambacho amekifanya Mheshimiwa Rais, ambapo ni pride au ni majivuno ya Wazanzibari wote, ambapo pia nimekizungumza, ni swala zima la umoja wa Wazanzibari. Swala zima la umoja wa Zanzibar. Yaani leo bahati mbaya sio siku ya Ijumaa, lakini ukikuta kama siku ya Ijumaa kwa mfano, akiwa Mheshimiwa Makamu wa Kwanza pengine ana afya yake, kama sasa hivi tunamwombea afya zaidi, Mungu amfanyie wepesi na ugonjwa ambao anakumbana nao sasa hivi ampe pono la haraka. Ni kwamba utakuta Ijumaa Mheshimiwa Makamu wa Pili labda akaenda, kwa mfano kama Ijumaa iliyopita Makamu wa Pili utamkuta alienda Jambiani. Mheshimiwa Rais mwenyewe alienda, alikuwepo Bweleo, mmoja mkoa wa Kusini, mmoja mkoa Mjini Magharibi, na akiwepo makamu wa kwanza vile vile utamkuta labda kaswali sehemu fulani. Ile jambo linaleta sura kubwa sana. Yaani sio wanaenda kuswali tu, baadaye wanapata fursa ya kuongea na jamii, wanaongea na wananchi Waislamu na waumini wa ile sehemu. Utakuta kwamba imeleta hali isiyokuwa ya kawaida, kwamba watu wamekuwa wameungana sana, wamenini. Lakini kikubwa zaidi lile ambalo tulikuwa tunaishi nalo muda mrefu, pengine baada ya uchaguzi tutegemea hali itakuwa tofauti, kwamba watu labda watasusia maendeleo. Sasa hivi watu wamekuwa kitu kimoja, huwezi ukapima nani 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 nani. Kwa hivyo nakuta hakuna ile tofauti ya kusema kwamba huyu fanye hichi nifanye hichi. Kwa hivyo watu wote tunashirikiana, ni jambo kubwa sana ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya. Naamini sisi kama Wazanzibari tunajivunia, na niliamini hili ni jambo kubwa, na yeye mwenyewe akaliweka kwamba katika jambo kubwa la mwanzo ambalo amelifanya, mambo makubwa ni orodha ya mafanikio, ni mafanikio makubwa.
Ya, katika miongoni mwa mambo ambayo yeye anaweka katika orodha ya mafanikio, hili pia nalo ni moja la mshikamano.
Yaani Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kwamba wa'tasimu bihablillahi jamia, yani shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu. Lakini hata ukisoma maandiko mengine, Biblia na watu tangia jamii za jadi wanaamini, tangia tunaambiwa tukiwa skuli kule unafundishwa chukua hivi vijiti kimoja utakikata, ukiweka viwili vitatu unakuwa huwezi kuvikata tena. Sasa vipi tutaweza kukatika Wazanzibari wakati tumeungana? Vipi tutashindwa Kupata maendeleo wakati tumeungana. Kwa hivyo ni jambo kubwa ambalo sisi kama Wazanzibari tunajivunia, na niseme tu ni jambo ambalo kwa sababu hivyo, kama utakumbuka, kwa sisi ambao tunaamini dini ya Kiislamu, Mtume swalla salam alipofika Madina, jambo la kwanza alipokuta kwamba watu wanatofautiana baina ya kabila la Aus na Khazraj, akasema awaunganishe wawe pamoja. Mambo yakaendelea, Uislamu umekuwa mpaka umetufikia sisi.
Mimi nakumbuka alithubutu kusema kabisa kwamba alijua kuendesha serikali kwa upande mmoja peke yake itakuwa ni vigumu sana kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna ulazima wa kushirikiana. Sasa yote hayo ambayo umezungumza na yaliyopita kuelezwa na watu wengine, sasa jamii wajibu wake uko wapi na inatakiwa kufanya nini katika kufikia malengo ya
Jamii ni jamii, kwamba jamii tunaishi ndani ya jamii, manake sisi tunapokea pengine maagizo ya viongozi wetu, lakini wengine ni waajiriwa, watumishi wa umma katika sehemu mbalimbali. Tuseme viongozi wetu wanafanya juhudi kubwa sana, na tumeona kwamba katika pengine changamoto zilizokuwepo ni baadhi ya viongozi walikuwa hawafanyi uwajibikaji ipasavyo. Jamii kwanza kukubali kwamba, naamini kwamba sote tumemkubali Mheshimiwa Rais kwa rais wetu wa awamu ya 8 na kila kitu. Kwanza kukubali yale ambayo yanatolewa, yani ni yale ambayo anatuambia, lakini tunayosikia katika viongozi wetu, na lakini kwa watumishi wa umma kuendelea, kwa sababu sasa hivi unaona kama tangia Mheshimiwa Rais watumishi wa umma wamebadilika kuanzia utaratibu, yani kanuni zote za utumishi wa umma zinafuatwa, lakini sheria za utumishi wa umma, watu wanafika mapema, watu wanaondoka kwa wakati, lakini watu wanawajibika makazini mwao. Kwa hivyo sisi tuendelee kuunga mkono serikali kwa njia hiyo, kwamba kufanya kazi kwa bidii. Mheshimiwa ngazi zote anashughulikia. Kuna hawa watu ambao wanafanya uvuvi mdogo mdogo, kuna watu ambao wanalima mwani, na zote zinatafutwa fursa. Kesho kutwa tutaona tunategemea, na wamesema wenyewe wawekezaji watafanya kazi day and night, hawatolala kuhakikisha kwamba ile mipango ya serikali mfano ya ujenzi wa bandari na ujenzi wa viwanda na mambo mengine inafanyika kwa haraka. Tuone kwamba jamii yote ya Zanzibar, aliyesoma pengine mpaka darasa la 7 mpaka form 2 na wengine wote watakuja kufaidika. Kwa hivyo tuseme kwamba sisi tuwe tayari hivyo, lakini kwa wale ambao wanasoma wazidishe kusoma. Kuna sasa hivi tunaelekea katika mapinduzi ya uchumi kupitia uchumi wa bluu. Kama unavyoona serikali imejitahidi kuhakikisha wanapeleka watu mbalimbali kusoma katika kozi, lakini na jamii kama jamii wajiongeze, tusije kufika wakati kama Mheshimiwa Rais anasema nafasi zipo, alafu inabidi tuwape nafasi watu wengine kwa sababu watu hawana angalau ujuzi mdogo.
mtu kutoka nje pengine. Sawa sawa.
Kwa hivyo mimi ningependelea taasisi ambazo za kielimu wangeanzisha hata certificate labda za kozi ndogo ndogo za kuhakikisha kwamba zinazoenda sambamba na uchumi wa bluu, ili watu wawe competent wakati zile fursa zikija wawe sababu ya kufaidika. Kwa hivyo jamii tujitayarishe hivyo. Kwanza tujitayarishe kielimu kwamba tunajua kuna fursa nyingi ziko mbele yetu zimetusogelea, lakini chengine tuyafuate yale ambayo tunayasikia kwa viongozi wetu na kuhakikisha tunadumisha umoja wetu.
Sawa, na hapo hapo tukiongeza tu kidogo, unadhani tayari sasa hivi jamii yenyewe ishakuwa na mwamko, unakuwa tayari kupokea hayo yanayokuja?
Mwamko ni mkubwa sana ndugu Abubakar, mwamko mkubwa sana kwa sababu Wazanzibari, kwanza niseme Wazanzibari sote kabisa tumemkubali Mheshimiwa Rais kama ni kiongozi wetu. Yaani mimi napata message wakati mwingine naona mpaka wenzangu ambao wako chama cha upinzani wanatoa labda ile furaha yao hadharani, yani penye social media na nini, wanasema kwamba huyu kweli ni rais ambaye tulikuwa tunamtarajia.
Wengi wamekuwa wanazungumza zaidi maendeleo kuliko ni sasa hivi kiongozi fulani au chama fulani. Yaani kikubwa kilichoonekana kwamba kinachotakiwa zaidi ni maendeleo kwa upande wa Zanzibar, na mabadiliko hayo yanaonekana kama ni mabadiliko katika upande wa serikali, lakini pia katika utendaji vile vile na mambo makubwa zaidi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hivyo naona hicho ndio kikubwa ambacho kinaonekana zaidi na kilichokuwa kinahitajika na matarajio kutoka kwa Wazanzibari walio wengi sana.
Sawa sawa.
Lakini sasa sisi tunaweza kusema tuna matabaka ya watu, yaani hakuna tofauti kwa matabaka, ni migawanyiko, na ndio dunia ilivyo hivyo, iko hivyo.
Ndio.
Kuna watoto, matabaka yenyewe, watoto, kuna vijana, wazee, watu wakati umri, Wanawake, wanaume, iko hivyo. Sasa unadhani kwa mwelekeo huu ambao Dr. Mwinyi anakwenda nao na namna ya uwekezaji wa namna kama hii, watu gani ambao watakwenda kunufaika kwa haraka zaidi, au wewe unaweza kuzungumza vipi kwa mtazamo wako jamii hizi zote? Sababu jamii sawa ni yote, lakini ina mgawanyiko wa vitu kama hivyo, watoto, vijana, watu wazima, wanawake, wanaume,
Mi naamini na tayari tumeshaona vijana ndo tuseme wote, lakini kwa kuwa vijana ni asilimia kubwa
ya taifa letu hili tuko zaidi.
ya taifa letu, lakini ni asilimia kubwa vile vile ya nguvu kazi. Kwa hivyo vijana watanufaika kwa kiasi kikubwa kama mheshimiwa mwenyewe alivyoahidi. Kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunatarajia kupata ajira 300,000 na nafikiri zitazidi zaidi mpaka kufikia mwaka 2025. Mimi naamini hizi 300,000 zitatimia ndani ya miaka miwili tunayokuja, ikiwa leo ni siku 100. Kwa hivyo tutapata zaidi na zaidi. Kwa hivyo kwa kuwa kundi kubwa ni la vijana, la Wazanzibari sisi ambao tupo, naamini ndo itakuwa watanufaika zaidi. Kupitia wao ndo watanufaisha na pengine watoto wao, wazee wao na nini, kwa sababu pengine wazee wanakuwa washapoteza nguvu na watoto bado hawaja nini. Kwa hivyo watoto wanasomeshwa na wazee wao pengine ambao ni vijana kama sisi. Kwa hivyo vijana watanufaika, na tumeona kwamba mheshimiwa mwenyewe amewapa nafasi kubwa sana vijana katika uteuzi, amewapa nafasi kubwa vijana katika mambo mbalimbali ambayo yanaendelea serikalini, na naamini katika nafasi nyingine zinazokuja watazidi kupewa nafasi. Lakini hata mipango ile mikakati ya serikali mingi ambayo inahitaji nguvu kazi, na nguvu kazi kubwa ipo katika vijana hawa wataalamu ambao katika hiyo miradi mikubwa ya uwekezaji, mfano ya bandari, miradi mingine ya viwanda ambayo tunaitarajia, lakini na hata mahoteli na mambo mengine ambayo yana. Kwa hivyo niseme tu vijana wafurahie sana ambayo zile neema ambazo mheshimiwa alikuwa anazisema kipindi cha kampeni, yajayo ni neema tupu, neema ndo hizi na tunazifurahia. Na niseme kwamba kupitia sisi mheshimiwa kama mwenyewe alivyokuwa na sera zake za kuhakikisha amesema wazi kwamba hataki hata Unguja na Upemba, hataki ubaguzi wa aina yoyote, na yeye amelionyesha hili kwa vitendo. Kwa hivyo naamini wote tutapata fursa na tunajivunia sana sana kuwa na rais kama huyu, Rais Dr. Mwinyi. Tunamwombea zaidi Mungu ampe heri, kwa sababu tunaamini vision yake na maono yake kwa Zanzibar ni kubwa sana.
Kuna swali ambalo limekuwa linazungumzwa wakati mwingine kwa utani kidogo. Kasi hii ambayo anayo Dr. Mwinyi ni kwa sababu amezaliwa baada ya mapinduzi 66. Kwa hivyo na yeye sasa ana mabadiliko makubwa sana. Sasa sijui wewe unaweza kuzungumzaje kidogo.
Ndiyo, na moja katika sababu hiyo, na ni kweli
Ndio rais pekee kwa Zanzibar ambaye amezaliwa baada ya
mheshimiwa ni mbichi, na sisi tunajivunia kama vijana kwamba kupata kiongozi ambaye amezaliwa miaka miwili baada ya mapinduzi na kuona kwamba yani furaha yake ni kwamba yeye ni zao la mapinduzi, na mimi ni furaha yangu kuwa ni zao la mapinduzi, kwamba kama si mapinduzi probably nisingekuwa hapa siku ya leo. Kwa hivyo yeye kwanza ameahidi atayatunza mapinduzi, lakini atatunza muungano wetu ambao tulikuwa nao. Kwa hivyo tuseme kwamba yeye kama kwa kuwa amezaliwa baada ya mapinduzi na kuamini kwamba ni fursa adhimu ambayo ameipata kuja hapa duniani, kupita hapa duniani, na kwamba Mungu amemteua, amemchagua na yeye sasa hivi kututumikia sisi. Kwa hivyo naamini ataendelea kutuneemesha neema zote ambazo ni, unajua siku zote wakati tunasoma kipindi kile chuoni, tunaambiwa ukisoma Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Kwa hivyo na mheshimiwa mwenye rais wetu amekuja na ile kauli mbiu ya kusema yajayo ni neema tupu.
neema tu.
Kwa hivyo unakuta kwamba hizi neema zipo, neema tunazo. Kama ukizungumzia swala la bahari ambalo ameelekeza ni neema tupu zilizokuwepo. Tuna upeo mzima wa bahari, tumezungukwa na bahari visiwa vyote viwili, lakini tuna neema ya ardhi ambayo tunayo, tuna neema ya kila kitu. Si neema yetu kwa leo, labda tuseme tumeamka salama na afya, na Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema katika suratu Ibrahim Sura ya 14 ya 34 anasema wa intaudu ni'matallah la tuhsuha, ukizihesabu hizi neema huwezi kuzihesabu. Kwa hivyo sisi ni shukrani yetu kwamba Mheshimiwa Rais anaamini kwamba neema tunazo na tunazo nyingi sana, na akaja na kauli mbiu ya kusema kwamba ni neema tupu. Kwa hivyo tuna imani kubwa sana kupitia kwamba Mungu amemchagua yeye kuhakikisha hizi neema ambazo tulizokuwa nazo Wazanzibari ambazo zimetuzunguka zinatunufaisha na tunakuwa ni wenye kuneemeshwa kama tunavyosoma kila siku na tunavyoomba kila siku.
Sawa, asante sana Bwana Rashid na mtazamaji ambao unatutazama na msikilizaji pia ambao unatusikiliza kwa makini sana hivi sasa. Ni wakati sasa na wewe nafasi yako kutazama ujumbe ambao umetutumia hivi sasa kuona ni nini umesema katika haya ambayo amezungumza Bwana Rashid, mtaalamu ama mchambuzi wa masuala ya jamii, lakini pia vile vile kulingana na hotuba ya rais jana alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari pale Ikulu Zanzibar, na kwa kweli yapo mengi sana. Wengi wenu mmetuma ujumbe wenu kwa kiwango kikubwa, nami sasa nitazame ujumbe huo nione kuna kipi ambacho umesema kwa siku hii ya leo. Ikianza na ndugu yangu Hassan Yusuf wa Mafia. Kweli Mheshimiwa Rais sekta zote amezitazama kwa macho yote na anastahili pongezi, na vile vile anatakiwa kuungwa mkono, tuzidi kumwombea awe na moyo huo huo. Shukrani sana Hassan kutoka hapo Mafia na kwa kuungana sisi. Ali Khamis kutoka Kianga, kwanza anampongeza sana rais na tuna imani naye. Wazanzibari pia anatoa ombi kwa waziri kwa wizara husika iendane na mazingira mazuri kwa hapa ni kwa ajili gani? Nasema kwa waajiriwa wote wa private sector, wengine kwani vijana walio wengi wanapenda kuajiriwa serikalini kwa vile private hakuna sera nzuri kwa waajiriwa wake. Hili nalo ni muhimu sana, ili kidogo inabidi tuweze kuligusa kulizungumza. Pengine katika upande hizo wa taasisi binafsi hakuna zile sera nzuri zinazotengenezwa, pengine wao wenyewe au pengine serikali haijatazama sana huku na kuwekea utaratibu mzuri kwamba hata mtu akifanya kazi katika private sector, yani taasisi binafsi, aweze kunufaika pengine sawa na aliye serikalini au pengine wakati mwingine hata zaidi na ambaye yupo kwenye serikali. Pengine ndio maana watu wengi wakahitaji kukimbilia huku, pengine kutokana na usalama wa kazi yake na vitu na kutazama pia baadaye. Unajua watu wote sasa hivi kutokana na akili zilivyo panuka sana na kuchanganua mambo mengi, wanatazama zaidi baadaye, kuna kitu gani ambacho wanajiandalia. Sasa hili unaliona vipi wewe katika upande wa sekta binafsi kwamba pengine maslahi kidogo ya wafanyakazi hayako salama sana ukilinganisha na serikali, na ndio maana wengi huwa hawakimbilii kwenda kufanya kazi huko, wanahitaji kupata kazi kwenye serikali. Haliwezi kuwa ni sababu ya msingi?
Hapana, niseme tu sekta binafsi na sisi tu ambao pengine tupo katika utumishi wa umma, yani tuna niseme mimi shuhuda mwenyewe kwamba kuna wenzangu ambao nilisoma nao ngazi ya skuli na chuo, naona ambao pengine wamejiingiza katika sekta binafsi wana mafanikio makubwa zaidi yangu, na tuseme kwamba sio kwamba serikalini kuna kila kitu au kwamba kuna ule usalama kama tunavyosema wengine kwamba utakuwa na usalama, japo kuwa changamoto zipo.
Ndio.
Juzi tulikuwa naangalia taarifa habari, nikaona wafanyakazi wale wa Transworld wanalalamika kuhusu malimbikizo yao ya mishahara na mambo kama hayo. Niseme uongozi mzuri ndio unahitajika, lakini wale wale Transworld ni watu ambao wanapokuwa hali ya kawaida wanapokea mshahara mzuri tu, wanapata incentive nzuri pia na za kufanya kazi. Kwa hivyo sekta binafsi inategemea na naamini kwa kuwepo, kwa mfano kuna miongozo ya kazi na wao wanafuata miongozo ambayo ipo katika masuala ya ajira vile vile, sio tu kwamba kwa hivyo kuna swala la mkataba, wafanyakazi wanapatiwa mkataba, kuna wafanyakazi mbalimbali katika maskuli. Unajua kwamba serikali ilivyoruhusu yani hii privatization kwamba kuwa na private sectors involvement. Kwa mfano maskuli ya kama sasa hivi unakuta hata kwenye mitihani yetu unakuta skuli za binafsi zinafanya kazi, zinafanya vizuri zaidi ukilinganisha na serikali. Kwa hivyo ufanisi wao ni mzuri na hata maslahi pia yapo mazuri. Yani haimaanishi kwamba mtu ukishakuwa serikalini au umepata kuwa Kuajiriwa katika rasmi katika serikali kwamba utakuwa na maslahi ya moja kwa moja. Useme changamoto katika sekta binafsi zipo, lakini ni zinatatulika pale ambapo hatua stahiki zitachukuliwa kwa kwenda katika vyombo vinavyohusika. Ukiona kwamba labda mwajiri wako labda anavunja sheria za kazi, unaweza ipo sehemu maalumu ambapo yani kamisheni ya kazi na sehemu nyingine ambapo yani masuala haya maalum yanashughulikiwa. Kwa hivyo niseme tu watu wajitume, yani hata mheshimiwa mwenyewe anasema kwamba kila mtu yani ana mchango wake katika hii jamii, kwa sababu hata viongozi hao F Kennedy wa Marekani yule anasema usiangalie Marekani itakufanyia nini, lakini angalia wewe utaifanyia nini na Marekani. Lakini hata na viongozi wetu wanatuambia usiangalie Zanzibar itakufanyia nini, wewe angalia utaifanyia nini Zanzibar. Tumia elimu yako uliokuwa nayo, tumia akili yako, kipaji chako. Wapo watu wangapi wanafaidika na utalii, wapo kule Mji Mkongwe, pengine ni wataalamu tu wa kuchonga na wamekuwa wanaishi maisha yao, wengine wataalamu wa kuchora wanaishi maisha yao, wengine ni wazuri katika biashara, tunakuta wanafanya biashara. Kwa hivyo watu wajitume, haina maana hatuwezi kuingia sote serikalini, hatuwezi kuwa sote ni waajiriwa pengine katika shirika fulani, lakini kila mtu katika nafasi yake na elimu yake ajitahidi, na naamini kwa mujibu wa Mheshimiwa Rais mwenyewe amesema tutaweka mfumo mzuri wa kuhakikisha kwamba kunaondokana na muhali na wale ambao wenye sifa. Na ameona pale jana wakati mmoja anauliza, unafikiri Faruk Karim akauliza kwamba kuhusiana na kwamba mfumo maalum wa ajira, kwamba ukiangalia mainland wenzetu wa Tanzania bara wana mfumo wa kielektroniki. Kwa hivyo naamini haya ambayo yale tulikuwa tunasema sisi kama vijana tunalalamika kwamba hakuna nini, tayari sasa hivi ajira zimezuiliwa kwa kuwa kuna jambo muhimu serikali inalifanyia kazi kuhusiana na kuweka sawa mfumo wa ajira, mfumo wa utumishi, vipi watu wanaingia serikalini. Kwa hivyo tunaamini serikali yetu na hii awamu ya 8 na Mheshimiwa Rais Mwinyi imekuja na mabadiliko na ya kimaendeleo zaidi na kuhakikisha kwamba kuna usawa kwa kila mtu, lakini hata sisi ambao tupo katika jamii, kila mtu ajivunie na uwezo aliokuwa nao. Kama wewe ni una uwezo wa kuzama baharini ukaenda, ndio tunasema ndio uchumi wa bluu wenyewe. Wangapi sasa hivi wanajivunia katika kwamba wao wanajishughulisha na sekta ya uvuvi na wana maisha yao. Kwa hivyo seme kwamba wewe kama uko katika sekta hii tena na uingie na serikalini, hapana. Sote watakaobaitika kuingia serikalini watafanya kazi kwa ajili ya nchi yao, na watakaokuwa nje ya nchi,
Serikali, mfumo wa serikali.
nje ya serikali wana nafasi yao ya kuhakikisha tunasukuma maendeleo ya Zanzibar.
Sawa, naam. Nitazame tena ujumbe wako kwa mara nyingine tena ambayo umenitumia kwa hivi sasa na ukiendelea kutuma ujumbe wako. Mheshimiwa Rais yuko vizuri na kwa mfano tu kutambua umuhimu wa umoja bila kujali chama anachokitumikia. Ni akili ya juu sana na uzalendo. Wengi wangelifeli hilo. Abarikiwe na ataifikisha Zanzibar mbali zaidi. Ndugu yetu Ali Longwa kutoka Njombe Lodeni huko bara Tanzania. Asante sana kwa kuungana na sisi wakati huu na kwa hatua hiyo. Hotuba yake ni ya dhahabu, lakini hotuba ya dhahabu ni kwa sahihi. Hotuba ya dhahabu ndio.
Mimi nataka nichangie hilo kidogo, Sheikh Abubakar.
Aha.
Ni kweli hotuba hii si ya dhahabu. Hotuba ya dhahabu ilikuwa ile ya tarehe 11 Novemba 2020 wakati anafungua Baraza la Wawakilishi.
Hotuba ya dhahabu inakuwa ni ile ambayo ile ndio hotuba ya dhahabu,
Lakini tuseme tu ukweli kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi, maneno yake ni dhahabu. Yani maneno yake ni dhahabu, pengine sentensi zake ni almasi na kauli zake ni lulu kwa Zanzibar. Yani ukiangalia kwamba hotuba zake utashangaa kwamba vipi zinaingia katika nyoyo za watu. Short and clear, lakini haziwi refu ukiziangalia zote. Kama jana mimi nilijua atachukua masaa mawili au saa, sababu miaka 100 si mchezo, siku 100 si mchezo.
na ni moja katika jambo ambalo nasifiwa sana hili. Na
Yani ndo ilikuwa nasema what he has done in a centenary, what has people done in century. Yani alichokifanya ndani ya siku 100 watu wamefanya ndani ya miaka 100. Kwa hivyo maneno yake ndo utakuta sasa hivi hata watu wenyewe wa Ikulu wa mawasiliano wamekuwa hata na initiative za kukoti maneno yake. Utakuta pale tumetembelea katika maonesho wanasema kauli za rais, au kwenye magazeti sasa hivi kauli za rais, kwa maana kila anachokisema utakuta kila anachokisema kinafanywa kazi, tena kimepangika. Maagizo 13 Mambo 10. Kwa hivyo unakuta ni kiongozi wa kipekee sana. Watu wengine wanazungumza tu mpaka anamaliza hujui kimezungumzwa nini. Lakini mheshimiwa kwa kweli niseme kwamba maneno yake ni dhahabu.
Sawa. Hotuba yake ni nzuri. Kwa upande mmoja pia kwenye ajira kuna wale wanaojitolea hawaoni pia sana. Kuna vijana wanajitolea katika upande wa shirika la umeme, miradi mbalimbali na mashirika mengine wanajitolea sana. Hawa pia nao basi ni vyema kama watapata ajira, ingawaje pia Mheshimiwa Rais ameelekeza sana katika upande wa wataalamu ambao ni wataalamu wana elimu, lakini pia wale ambao wanapata nafasi ya kujitolea pia wafikirie kwa kiwango kikubwa sana sana sana. Kwa maoni yako hayo tunakushukuru sana. Juma Kasala Michogodi anasema twende pamoja hadi tamati kwa kipindi chote hiki ambacho rais atakuwa anaongoza Zanzibar. Dr. Mwinyi ashughulikie pia na taasisi ya vitambulisho bado kupo ovyo sana. Haya, asante kwa maoni yako haya, imesikika. Ndugu yetu Hamid kutoka Pongwa Kwarara, wallahi anasema ana furaha sana na heshima kubwa ambayo anaipeleka kila anaposikia hotuba ya kiongozi wetu mpendwa, namuombea kwa Mwenyezi Mungu afanikiwe kwa kile ambacho anakihitaji. Sana sana ndugu yetu kwa maoni yako hayo. Ni kweli Rais Mwinyi ameanza na kasi mkubwa na Mungu atamsaidia, na ni kazi ngumu sana. Amjalie umoja na mshikamano kwa wananchi. Abdurrahman Aldin kutoka Mwera, na kushukuru sana kwa maoni yako haya, muda wetu ukiwa unasogea kweli kweli. Hamis Husi wa Chumbuni nampongeza Dr. Hussein Mwinyi kwa hotuba yake aliyoitoa jana pamoja na majibu mazuri aliyoulizwa na waandishi wa habari. Shukran sana kwa kufuatilia pia nawe mambo yote hayo. Anampongeza sana rais, lakini anamshauri pia asiache kuwapa zawadi wanafunzi waliopata daraja la kwanza, kwani kufanya hivyo kunaongeza ari kwa wanafunzi. Mfano mzuri kwa mwaka huu hadi Kaskazini B nako wametoa daraja la kwanza, hivyo awape zawadi kama zama zilizopita za marais wengine. Lakini pia vile vile kuhamasisha uhamasishwaji wa kufanya kazi katika taasisi za serikali. Yani hapa nakusudia kufanya kazi vizuri, upewe motisha ya kufanya kazi, itambulike kufanya kazi kwako na upewe motisha.
Ndio, incentive muhimu sana.
Hili inaonekana kwa taasisi ya serikali limesahaulika sahaulika sana, watu kupewa motisha, amefanya kazi mfano vizuri na imetambulika.
Ndio.
Sasa taasisi nyingine zinasahau sahau hivi, inamfanya kidogo wakati mwingine yule mtu kujisikia ni kumbe nimefanya lakini haijatambulika.
Ndio.
Kwa hivyo ni ambalo analihimiza ndugu yetu hapa.
Ndio.
Tumeshuhudia hilo ambalo walisema marais waliopita kuwapa zawadi vijana hawa. Sasa sijui kama nadhani tu muda pengine haujafika au unasema
Yeah, of course muda haujafika, na Mheshimiwa Rais, sisi bahati nzuri kupitia taasisi yangu ambayo naiongoza pia ya Greenlight Foundation, tunaamini hilo katika positive reinforcement. Maana yake unapotoa rewards kwa mtu, maana yake ina reinforce. Hata ukisoma theory hizo za masuala ya uongozi utakuta vitu kama hivyo. Wewe juzi nakumbuka tumekuzawadia kuwa miongoni mwa vijana ambao wana mchango mkubwa au ni champion katika masuala ya habari, baada ya kuwa process ya watu kupatikana wakafanyiwa nomination
Na mimi nakushukuruni sana kwa kweli sana,
na hatimaye kuwa mshindi katika watu watatu. Nikupongeze sana. Kwa hivyo naamini lile litakuwa limekumotivate zaidi kuona okay, kumbe kwa jambo ambalo nalifanya kwa jamii limeonekana na watu kuona kwamba nina deserve kupata hii award.
asante.
Kwa hivyo niseme kwamba ni swala muhimu sana, na tumekuwa sisi kwa upande wetu tumejaribu sana kufanya kwa wanafunzi, ambapo kama utakumbuka Mheshimiwa RC Ayubu alipokuwa mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, hata alikuja na initiative ya kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anayepata Division 1 anapewa laptop ya kwake mwenyewe. Tukafanya ile kwa kushirikiana kwa pamoja, lakini Mheshimiwa Rais mwenyewe, Rais wa awamu ya saba, Rais mstaafu Dr. Ali Mohamed Shein, kwamba amekuwa na yeye anawaita kila muda anapotoka matokeo ya form 6, kwa hivyo wanakuwa pamoja. Kwa sasa hivi mheshimiwa naamini hajafanya kwa sababu pengine anaenda na Anaenda sambamba na mbinu ambazo alichukua rais aliyopita, kwamba alikuwa anasubiri wa form 6 na form 4 kwa pamoja na waunganisha, alafu tena nafanya.
Aunganishe kwa pamoja. Sawa sawa.
Sasa na mimi hata alifanya hivyo kwa sababu wakati wa hafla ya mwisho alikuwepo mheshimiwa mwenyewe akashuhudia, na naamini aidha ataboresha zaidi kama tulivyoona alivyoboresha mambo mengine. Kwa hivyo tusiwe na shaka na hili, lakini
Sawa sawa. Sawa, sema lengo ni imani ya rais, ni mafanikio kwa kila mmoja, lakini tupeni njia iliyo asema anahitaji njia nzuri ili wapate mikopo ya kuendesha maisha yao, hasa kwenye masuala ya uchumi wa buluu. Wanahitaji kusaidiwa mbinu nzuri. Naomba uzungumzie Bwana Rashid, na huku ukizungumzia hili ndio kwa kumalizia kabisa, kwa sababu wakati wetu umekamilika.
So hilo silipata vizuri.
Wanahitaji kusaidiwa njia za kupata mikopo kwa rahisi ili kwenda kuwekeza na wao katika upande huo wa uchumi wa bluu zaidi.
Uchumi wa bluu kupata mikopo kwa urahisi, niseme miundombinu ambayo serikali yetu imeiandaa ni mizuri. Kwa mfano kuna mfuko wa uwezeshaji wa wananchi, lakini tunaamini kwamba kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, na wao na kuna mfuko wa maendeleo ya vijana pale. Vijana tu muhimu wajiorganize, wakae pamoja kama kikundi kiwe kinatambulika, na hii imekuwa ni desturi tangia awamu iliyopita kwamba watu wanapatiwa mikopo kwa mujibu wa sheria, lakini baadaye vile vile na wao wanawezeshwa kupitia kama hivyo. Lakini mbali imekwenda sasa hivi tumekuta mpaka mabenki ya kijamii haya yamekuja na hii mikakati ya kusaidia jamii kupitia njia za mikopo. Kwa hivyo muhimu tu wao wajirasimishe, wasiwe tu kama kikundi cha maskani, hapana, wakae wawe na miongozo yao na nini, baadaye waende katika sehemu ya husika, labda katika sehemu ya usajili na nini, wawe hivyo, baadaye watafuata taratibu, na naamini kupitia serikali na sekta binafsi wataweza kufanikisha malengo yao.
Sawa. Asante, mimi nikushukuru sana Bwana Rashid, mchambuzi wa masuala ya jamii, na tumezungumza sihaba, angalau tumesaidia jamii kwa kiasi kikubwa katika kutoa ufahamu wa mambo hayo.
Asante. Ndio.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Naam, mtazamaji ambaye unatazama pamoja na msikilizaji ambaye unatusikiliza kwa karibu sana, tumefikia tamati leo katika kipindi hiki, na tulikuwa tunazungumza kuhusiana na hotuba hii ya rais ambayo ameitoa pale jana majira ya jioni wakati anazungumza na waandishi wa habari pale Ikulu. Na kwa hakika tumejaribu kuzungumza kwa muda jana usiku wake leo, na lakini pia tutajaribu kutazama tena kadri siku zinavyokwenda, na hasa kutazama siku hizi 100 yale ambayo amezungumza, na kwa kikubwa ambacho kinatupa nguvu ya kufanya yote haya ni yale mambo ambayo yeye kwake ameweka katika orodha ya mafanikio makubwa. Ameweka takriban mambo 10 hivi, ni mambo muhimu sana. Kwa niaba ya wale wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, jina langu ni Abubakar Harith, bila ya kusahau katika upande wa lugha ya alama ni Hamid Omar. Nikwambie tu asante kwa kutazama, lakini pia asante kwa kusikiliza. Kwa heri.
Sisi serikali kupitia Kamisheni ya Utalii, nguvu zetu za nje sasa hivi kwa kuanzia tunakwenda na kitu kinaitwa masafa mafupi, yani short haul, kwa kuangalia nchi zetu za Afrika na utalii wa ndani.
Mikakati iko ambayo kuanzia ile baada ya matokeo tumeshaanza kujipanga, kuna kutafakari na kutazama tathmini wapi kuna gap, lakini kwanza nitakaa na walimu wakuu, then baada ya walimu wakuu kisha kutoa, tutaedi na yale ambayo tulifikiria tuweze kuyafanyia kazi na kuhakikisha tunakwenda vizuri.
Bila ya kuwa na utamaduni sahihi unaoaminika, uliokubalika, unaofuatwa, manake nchi itakuwa haina amani, haina ladha, haina starehe.
Kwa hivyo itakuwa kuna hasara kubwa sana kama watoto hawajafundishwa mila na utamaduni wetu.
Hata kama mtu amelipia EMS, barua atapelekewa, lakini mzigo atapaswa aje pale kuchukua ukiwa unatoka nje ya nchi.
Kwa upande wa watu wenye ulemavu huwezi ukasema nani anahitaji msaada zaidi, kwa sababu kila aina ya ulemavu una changamoto zake.
Sisi kama jeshi la polisi tunapokwenda kwenye jamii kwa ajili ya utoaji wa elimu, tunawapa elimu wanajamii wawe tayari kuviripoti vitendo vya udhalilishaji, pia wawe tayari kutoa ushahidi mahakamani.